Mimi hapa lakini kama ninavyozungumzaga kwamba hapa mimi sipendi, lakini kwa sababu watu wanakaa magenge, hao wanaopanga ratiba ni wetu wenyewe, wanakaa huko hawakushirikishi. Ukija kuona akaja msimamaji mtangazaji anakunyanyua, huwezi kumwambia bwana mimi sitaki, utakuwa huna adabu. Lakini kwa hakika hadhara hii sisi ni ya kwetu. Tunatamani watu kutoka Morogoro, kutoka katika maeneo mbalimbali waje watuwaidhi kwenye hadhara yetu. Ndugu zangu, kwa sababu nimesimamishwa nizungumze machache, na machache hayo nataka niseme, ndugu zangu, hembu tumuabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mungu huyo ametupendelea kheri sisi. Unataka zaidi ya kheri gani kuliko hii ya kuumbwa wewe mwanadamu ukapewa hii dunia? Kwa mfahamu ndugu zangu, kila ambaye ameumbwa kuwa ni mwanadamu basi ajihesabu kwamba Mungu kamtengeneza kama rais. Licha huyo rais ambaye nyinyi wenyewe mmemteua kama hivi hapa Tanzania kwamba rais wetu ni Mama Samia Suluhu Hassan, lakini mfahamu hata kama huna uwenyekiti wa nyumba kumi, wewe ni rais kwa mujibu wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanadamu yoyote ni mtawala. Mwenyezi Mungu ameumba hii dunia akakaa miaka chungu nzima, katandika kila jambo, lakini wakati wote anafikiri, nataka nilete mule katika dunia vitu mbalimbali, nani atakwenda kutawala vitu vile? Akaumba ardhi, akaleta miti, akaumba majabali, akaumba maji, akaumba, akatengeneza bahari, akaumba viumbe mule katika samaki, akaumba viumbe katika bara huku. Viumbe wale walikuwa hawana thamani na hakuna anayejua thamani ya kiumbe kwa kiumbe mwenzake, ila mwanadamu alipoletwa yeye ndiye ameletwa atawale vitu vyote. Kwa hiyo hii ardhi tunayokanyaga, unafahamu wewe ndio bosi wa hii ardhi. Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi jaala lakumul ardha dhalula. Hapo hapo peke yake panatosha. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameifanya ardhi kwenu ni yenye kudhalilika. Hii ardhi yatoa matunda kwa ajili mlaji wa matunda hayo ni wewe. Ardhi hii inaleta miti, miti hiyo mwenye matumizi hayo ni wewe, kwa sababu mwanadamu ndiye fundi wa kuweza kujua huu mti huu utatoka mbao, na mbao itatengenezwa meza, itatengenezwa kochi, itatengenezwa mlango, itatengenezwa kabati. Ndiyo maana sisi wenyewe tayari anakuja eti kuna afisa misitu na tumbo kubwa namna hii, ukikata miti bila ruhusa yake huyo una kazi kubwa, utadhani mbegu kaleta yeye. Haya, kwa ndugu zangu, na hawa wanyama wote Mungu awafahamisha, wal an'ama khalaqaha lakum, na hawa wanyama kawaumba kwa ajili yenu. Vile ukiona wanyama walivyo, unajua ufundi kwa namna zote, ni kwamba wenyewe wale hawawezi kujitawala, lazima watawaliwe na wanadamu. Kwa ndugu zangu, ikishakuwa hali ndiyo hiyo, kumbe ardhi hii imedhalika kwa ajili yenu, kwa ajili yetu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi wa ilaihi nushur, tembeeni katika ardhi, mle humo katika maficho ya ardhi. Wengine wanachimba humo tanzanite, wengine wanafanya hivi, hawa wanalima, na hakuna siku moja ardhi imegoma ikasema, wazee, kwa nini mnanionelea bwana? Sasa mna namna gani? Sasa wewe unachimba kisima na wewe unakuja kuchimba shimo la choo hapa karibu karibu. Sasa labda mimi nimechoka bwana. Hata siku moja ardhi haiwezi ikagoma. Kwa sababu gani? Allah ameidhalilisha kwa ajili yako wewe. Unataka neema gani zaidi ya hiyo? Ndio Mwenyezi Mungu mwisho wa Suratul Mulk anasema, jamani, mnasema qul araaitum in asbaha maukum ghaura faman yaatikum bima'in ma'in. Hivi nyi Waislamu, hivi nyi wanadamu, mnasemaje Mungu kama siku anaamua sasa akaamua achukie? Kuna kucha asubuhi maji yote kaamua ayakaushe yote yameingia ndani ya ardhi. Anasema Faman yatikum bimain main, ni nani atakaye kuleteni maji haya yanayoonekana yanayotembea ardhini? Mnakuna kucha asubuhi, mnakwenda Msangazini, hakuna tone kwenye koki, kwenye bomba zote, kila anavyofungua hakuna. Watu wanaitwa huko, wanatia magreda yao huko chini, wanapozamisha mitambo na visima vya mashine, kila wanavyopeleka mita 500 hakuna tone ambalo linatoka. Mwenyezi Mungu anauliza, ni nani katika nyinyi ataleta maji yenye kuonekana?